Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania Music Foundation TAMUFO ni taasisi ya kijamii inajishughulisha na wanamuziki na kuhamasisha maendeleo, kupambana na umaskini, ujinga na maradhi na kuwa na usawa katika mgawanyo wa mapato yanayotokana na muziki kwa wanamuziki, serikali na wadau wengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii ilisajiliwa rasmi mwaka 2007 na kuanza kufanya kazi na shughuli ndogo ndogo za maandalizi kabla ya kuanza kwake utekelezaji rasmi mwaka 2017. Tangu ianze kutekeleza shughuli zake, taasisi hii imekuwa na mchango mkubwa kwa serikali na wanamuziki pamoja na wadau wengine. Zaidi ya hapo, taasisi imechangia kuinua viwango vya wanamuziki hasa wale wa hali ya chini kwa kuwapatia fursa za kuonyesha vipaji vyao katika majukwaa mbalimbali, hivyo kuwafanya waipende zaidi kazi yao na waendelee kujituma zaidi kiutendaji, kuongeza mapato na kuihudumia jamii kwa kuielimisha, kuburudisha na kudumisha amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, taasisi imewezesha wanamuziki na wajamii wengine wapatao 2014 kupata elimu ya afya na vipimo kutoka kwa madaktari bingwa wa hospitali ya Apollo huko India na Canada, lakini pia kutoka hospitali ya rufaa ya Benjamin Mkapa Dodoma, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe na hospitali ya wilaya ya Karatu kupitia makongamano yaliyoandamana na uchangishaji wa damu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia mahitaji ya makundi mengine ya kijamii, taasisi imeweza kubaini vipaji vya vikundi vitatu vya wenye ulemavu vikiwemo kwaya ya vijana ya wenye ulemavu wa akili kutoka mkoa wa Tanga, bendi ya wasioona kutoka Kigamboni Dar es Salaam na kikundi cha vijana wenye ulemavu wa ngozi kutoka mkoani Dodoma. Pia wanamuziki binafsi 11 wenye ulemavu wamebainika kupitia makongamano yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kuwa sanaa ya muziki kama sehemu ya utamaduni wa taifa haiwezi kutenganishwa na utalii, taasisi kwa kushirikiana na uongozi wa Bodi ya Utalii Kanda ya Ziwa pamoja na TANAPA imekuwa ikishirikiana katika kutangaza vivutio vya utalii kupitia wanamuziki ambao kwa kuanzia walitembelea hifadhi ya taifa ya Lake Manyara, Arusha na Serengeti kwa lengo la kuhamasisha utalii wa ndani.